Kwanza ni kujua, kuangalia, kupima maisha yako na Mungu yako namna gani. Leo nataka niingie na hiyo ndiyo amri ya kwanza. Turudi pale pale katika the keyword ya mafundisho yetu haya katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 34. Hilo ndilo neno ambalo linatuongoza na ningependa tuende pale ili tuweze kuendelea. In the book of Matthew chapter 22 from verse 34.
Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba
Naomba upewe kipaza sauti tafadhali.
amewafumba kinywa wale Masadukayo.
Subiri kidogo, ujue kuna media ili sauti zetu zifanane.
Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, "Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?" Akamwambia, "Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote."
Verse 38. Naomba usikize mstari wa 38.
Na ya pili yafanana, sorry, hii ndiyo amri iliyo kuu,
Akawaambia, hii ndiyo amri iliyo kuu, Tena ni ya kwanza.
tena ni ya kwanza.
Verse 39.
Na ya pili yafanana nayo,
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii,
nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Amri za Musa ambazo zilikuwa 10, Yesu anazikunja zote, anazileta zinakuwa amri mbili. Na hapo ndipo Yesu anasema ya kwamba katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii, ya kwamba New Testament and Old Testament inakusanywa inaletwa katika amri mbili, ya kwamba ya kwanza, mpende Mungu wako kwa roho yako yote, kwa nafsi yako yote na kwa mwili wako. Nataka nisieleze hivyo pale kumetajwa nini na nini, lakini nataka nilikueleza ya kwamba inaongelea vitu vitatu, the spirit, the soul and the body. Inaeleza mambo ya vitu vitatu. Na Yesu akasema ya kwamba hii ndiyo amri iliyo kuu na ya kwanza. Alafu akasema ya kwamba na ya pili yafanana na hiyo, ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako wewe mwenyewe. Nataka niongeze andiko lingine hapo ili tuweze kusonga mbele vizuri. In the book of Mark chapter 10 verse 17. Msomaji wangu, Mungu akupe neema. Niko na maandiko mengi lakini najua Mungu atakusaidia tuweze kutembea pamoja. In the book of Mark chapter 10 verse 17.
Marko Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 17. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti,
Akampigia magoti, kumaanisha kwamba alikuwa na hizo feelings ya kwamba huyu ni Yesu mwana wa Mungu, ni Mesaya, nastahili kumwabudu.
Akamuuliza, "Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?" Yesu akamwambia, "Kwa nini kuniita mwema?
Kwa nini kuniita mwema?
Hakuna aliye mwema.
Hiyo ya kwa nini unaniita mwema, hiyo ni ya siku ingine.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri? Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, "Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu."
Tangu utoto wangu mimi ni kamili kwa hayo.
Yesu akamkazia macho,
Yesu akamkazia macho, akampenda kwa sababu ya kupenda Mungu jinsi hiyo.
akampenda, Akamwambia, "Umepungukiwa na neno moja."
Umepungukiwa na neno moja.
Amen.
Yesu, ngoja kwanza. Yesu akamkazia macho, akampenda.
Haleluya!
Amen.
Akamkazia macho, akampenda, akamwambia
Umepungukiwa na neno moja.
ehe,
Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo,
Akakunja uso kwa neno hilo.
akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Ehe. Nataka niseme hivi, ukiendelea pale chini utaanza kusikia Yesu akieleza ya kwamba ni vigumu sana tajiri kuurithi ufalme wa mbinguni, ni rahisi ni punda ama ni ngamia? Ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko taji. Utasikia yale Yesu aliongea pale, na wakati mwingine tunatafsiri yale Yesu aliongea na utajiri wa kuwa na magari, utajiri wa kuwa na ndege, utajiri wa kuwa na meli, utajiri wa kuwa na gari kama hizi ziko hapa nje. La hasha, sivyo. Yesu anaongelea ya kwamba huyu kijana upande wa uhusiano wake na Mungu alikuwa sawa, lakini Yesu akamwambia umepungukiwa na jambo moja. Wapendwa, nataka leo nifundishe habari ya your love to one another. Your love to one another. Hawezi kukamilika na kupenda Mungu peke yake. Lazima tujue ya kwamba perfection and our maturity is measured na kiwango unachopenda watu wengine, nafasi yako kwa watu wengine. Huwezi kamilika kwa sababu ya kupenda Mungu peke yake. By the way, nataka nikueleza kwamba kupenda Mungu ni rahisi, lakini kile kinachokudisqualify ya kwamba hauna hazina mbinguni, hauna nafasi bora mbinguni, ni kwa sababu ya nafasi yako na watu wengine. What is love? What is love? Love is a decision. Love is a decision. That is the meaning of love. Katika maisha ya rohoni, mambo ya rohoni. Wachana na dictionary. Ukiangalia dictionary na Google itakwambia love is the attraction. Love is the feelings. But the truth is that kwamba love is a decision. God decided to love us. Pamoja na zile dhambi tulikuwa nazo, Mungu akafanya maamuzi ya kutupenda. Love is a decision.
Amen.
Love is not the attraction. Na ndio sababu naona marriages za siku hizi ziko na shida, kwa sababu nilipenda huyu mtu kwa sababu alikuwa amesonga vizuri, alikuwa amepaka mdomo, alikuwa amevaa earring kama ingine mnaona hapa smart sana, sijui ni ya kutoka nchi gani. Okay, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati ule ataitoa hiyo earring, wakati ataenda anyolewe ama ile fashion alikuwa amesonga iondoke, now the attraction is gone. Na ile love nilikuwa nayo kwake imeondoka. So love is not the attraction. Love, godly love. Usiende kuandika kwa hapa kuna akina Newton naona anisikiza vizuri sana. Shuleni mtaenda muulizwe what is love. Alafu anze kusema love is a decision. Utapata zero. Sababu hii ni ya kiungu, hii ni ya roho, hii ni ya madhabahu. Love is a decision. Bwana Yesu asifiwe. Now, love is a decision. No perfect person, but love covers the multitude of weaknesses and sin. Kwa nini tunapendana? Why we love one another is because love is a decision. Kwa nini tunapenda moja na mwingine? Ni kwa sababu upendo, kupenda ni maamuzi. Kupenda ni nini? Ni maamuzi. Leo hii ukiamua kupenda Pastor Gichuru, utampenda hata akikula unampenda, hata akikohoa unampenda, hata akipiga chafu, hata akitembea unampenda, kwa sababu umefanya maamuzi ya kumpenda. Nenda ufanye maamuzi mengine ya kumchukia.
Nataka nikwambia hata suti yake utaanza kuona kama amevaa gunia. Na vile ni ya bei ghali. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie hata akicheka utacheka ukwazike. Kwa sababu gani? You decided kumpenda, na sasa kuna kitu ingine imeibuka ndani yako ya kwamba namchukia. Hata akifanya nini hautampenda, hautasikia kumpenda kwa sababu you decided, uliamua kumchukia. Mungu alitupenda tukiwa na dhambi, alitupenda tukiwa wachafu vile tulikuwa, na alifanya maamuzi ya kutupenda.
Amen.
Tulikuwa tumekufa, tulikuwa tumeoza, lakini akafanya maamuzi ya kutupenda.
Amen.
Naomba Mungu asaidie wale ambao mnasikia hili neno, maisha yetu ya kupenda yapangwe katika msingi wa maamuzi.
Amen.
Na ndio sababu serikali hata kama haijafundishwa hili ya kwamba love is a decision, ndio sababu wanasema ya kwamba hakuna ndoa ya watu below 18 years. The reason why mtu ambaye ako below 18 years hawezi ku make a stable decision, hawezi kufanya maamuzi ambayo yamesimama, hawezi. Atakuwa anaona ile mrefu ndiye sawa, kesho akiamuka anatafutana na wale wafupi, afike mahali aone wale ambao wazito ndio wazuri, akifika mahali aone yule mwembamba ndiye mzuri, akikaa hivi aone nastahili kuoa kule ujaluoni kwa sababu brother Opio ametoka huko na nasikia kuna flow smart sana. Ikifika kesho kutwa anataka Mgiriama. Yaani hawezi kuwa na maamuzi ya kukomaa. Kwa hivyo wakati serikali inasema hakuna ndoa ya watoto below 18 years, ni kwa sababu love is a decision. Lazima akili yako ikomae. Kile uliamua leo kiwe ndicho hicho hata miaka 10 ijayo. Because love is a decision.
Amen.
Amen. Naomba tusome in the book of Peter chapter 4 verse 8. 4 verse 8. In the book of First Peter, Petero wa kwanza 4 mstari wa 8. Kando na kukomaa, kule serikali inasema no marriage below 18 years. Kuna watu ambao their decisions hazikomai, hazikui. Wacha 18 years, hata akienda 40 hawezi kuwa na stable decision. Bwana asifiwe sana. Naomba kanisa hili Mungu alipatia watu ambao wako na decisions ziko na miguu na ziko na mizizi. Kuna na siongei hivyo kwa sababu ya wageni wangu wale mmekuja, karibuni sana. Ninaongea kwa sababu ya wale watu hawana misimamo na misimamo. By the way, ilibidi juzi uliza mke wangu, tukiwa kwa baraza la wachungaji, wale wote wako chini ya Bishop Nathan Maina, tulikuwa na semina ya siku 2. Na siku ya mwisho ikawa tunafanya, sijui tulikuwa tunafanya nini? Ni introduction ama ni nini? Unaambiwa ueleze mambo yako na kanisa lako na nini. Mimi niliongea, nikawaambia nataka niwaeleze, nikawapatia story kidogo ya huduma yangu from Omega to House of Abundance. Na nikawaambia sikieni niwaambie, hata niliongea kitu mpaka leo hii sijui ilichukuliwa namna gani. Nikasema sikieni niwaambie, mimi si mchungaji wa kutapatapa. Na kama kuna mtu alikuwa anadhania ninapima maji hapa ndio nianze kukimbia, aombe msamaha saa hii. Si nilisema hivyo? Aombe msamaha. Nikikemea wazo la kufikiria kwamba mahali tuko chini ya baba yetu saa hii ninapima maji. Hakuna. Hakuna. Mimi ni mtu wa msimamo. So Mungu anipe washirika wako na msimamo. Ya kwamba ukija kanisani useme mimi nitakuwa hapa, hata ukwazwe na mchungaji, uko kwa Mungu. Najua hata mimi naweza kukwaza jamani. Mbona mtai kuitikia? Si eti mtanidunisha. Hata mchungaji anaweza kwaza mtu. Hata ukikwazwa na baba wa kanisa, hata ukikwazwa na mzee hapa kanisani, umefika na umefika.
Amen.
Sijui kama mnajua kuna wapendwa ambao kanisa siku hiyo kama haikuwa fire sana, Sunday ijayo wanasema juzi hata kulikuwa kumeboeka, leo siendi. Mungu asinipe hao.
Au apeleke kule Mwatate kwa ile makanisa na mengine kwa Kamtonga na mengine huko. Lakini Mungu alipe wale ambao watahisi ya kwamba hii ni nyumba yetu. Kwani nyumba yako hata mkiwa mmekunywa ugali, mmekula ugali na chai, unasemanga kesho nahamia kwa jirani, pale si ni kwako? Yes. Mimi juzi hata waimbaji hawakunibariki. Hilo kanisa leo hata wacha nikae nyumbani. Huyo Mungu asinipe huyo. Na kama yuko hapa, Mungu amtoe hapa ampeleke kwa kanisa lingine. Sababu hiyo hakuna mahali. Ukijaribu kutoka hapa, Bwana asifiwe sana. Sababu huyo mtasaidiana siku zote hazifanani. Siku zote hazifanyi nini? Hazifanani. Hata mimi kuna siku nakujanga hapa nasikia kama nitahubiri vizuri sana, lakini nakuta hakuna breakthrough. Nakuta nimeongea yangu muda umeisha. Lakini si kama leo. Today I'm loaded. Hey! Bwana asifiwe. Lakini siku zote hazifanani. So kuna watu ambao, na Mungu akusaidie uwe mshirika ambaye uko na msimamo, uwe mwana ambao kuna msimamo. Sasa hao ndio nasema ya kwamba hata akifika 18 years hawezi kufanya maamuzi ya sawa. Bado atakuwa kwa Wajaluo, kwa Wakamba, kwa Wamasai. Bwana asifiwe sana. Hata akifika 50 years bado decisions zinayumba yumba kama maji kwa tawi la duma. Unaonanga vile maji ikiwa kwa tawi la duma vile inafanyanga hivi, huanga ina dance namna hii, haitulii. Bwana asifiwe sana. Poleni, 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 nafikiri hapo nimehimiza sana. Naomba tusome hilo andiko.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 mstari wa 18. Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi?
4 verse 8.
Mstari wa 8, samahani. Zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana,
katika kupendana, kwa sababu upendano
kwa sababu upendano, kumbe hiyo ni Kiswahili sanifu, kwa sababu upendano
husitiri wingi wa dhambi.
usitiri wingi wa dhambi. Imeisha.
Imeisha mstari wa 8.
Kwani mstari wa 9 unasema namna gani?
Mkaribishane ninyi kwa ninyi
Mkaribishane nyinyi kwa nyinyi.
pasipo kunungunika.
Hebu sikia, na nyumba hii nataka Mungu achilie roho wa ukaribishano, ya kwamba mgeni kama yule leo tuko naye, tuko na yule dada, tuko na ndugu Mwadime, akijaribu kuchomoka akiwa hajakula, tujue tunahitaji ombi la toba. Tukaribishane. Kanisa ambalo linaweza kupanduka na kuongezeka ni mahali ambapo tuko na roho wa makaribishano.
Amen.
Yaani ukiona mgeni amekuja unahakikisha kwamba yuko sawa, hana hajatatizika. Ushers wetu nyinyi mko hapa, mkiona mgeni anatoka nje unastahili umfuate, kwa sababu anaweza anza kwenda kwa choo ya wanawake na ni mwanaume akiwa juu ya wanaume iko wapi? Mkaribishane bila manunguniko. Kuna mwingine atakuja hapa kanisani, ukimwangalia hivi unashindwa, kweli alikuwa anakuja kanisani ama ametokea wapi? Usinungunike. Mwingine atakuja na madhaifu, mwingine atakuja na manyonge. Tuachane na hiyo. Mstari wa 8 unasema namna gani? Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Kama kuna kitu kinastahili kukujaa na kitu kinastahili kujaa ndani ya moyo wako ni kuwa na upendo kwa wengine. Wacha niseme wapendwa, kupenda wengine na vile unaishi na wengine, hiyo huwa inategemea umekomaa kiroho namna gani, moyo wako uko kiwango gani. Wacha nisidonadone, kuna mengine yako hapo chini. Naomba tusome John 15 verse 12 ambaye inasema God, love is a command. Love is a command. Ni amri. What is a command? Ni amri, kuamrishwa. Nisomee 15 verse 12.
Yohana Mtakatifu mlango wa 15 na mstari wa 12. Amri yangu ndiyo hii,
Amri yangu ndiyo hii, mpendane
mpendane Kama nilivyowapenda ninyi.
Kama nilivyowapenda nyinyi. Hebu sikia, love is a command. We are commanded to love one another. Nashukuru Mungu kwa sababu mimi ninaendelea kuona kanisa ambalo niliitiwa. Nashukuru Mungu sana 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 ya kwamba kanisa hili ndilo nililoitiwa. Na mimi nikipelekwa lingine la mtu siwezi enda. Siwezi enda. Hili mahali tumefikia, tunaendelea vizuri.
Amen.
Tunaendelea vizuri namna gani? Hakuna chuki kwa kanisa, na kama kuna chuki tunamalizana nazo leo.
Amen.
Hakuna watu ambao wanasema siwezi salimia yule, siwezi kula na yule, siwezi kaa pamoja na yule. Na kama kuna kitu kama hiyo leo katika ulimwengu wa roho, natangaza kikang'oke, natangaza kika expire, natangaza kiyayuke.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama kuna mtu ambaye, na sasa si kanisani peke yake, sikieni niwaambie, si kanisani peke yake, we are going to extend mambo haya hata katika familia zetu.
Mm.
Kwa sababu kupenda wengine ni ukomavu wa roho. Kuna vitu tunakosa kwa sababu ya ujinga wa kiroho, utoto wa kiroho, tunakosa vitu vingine hata kwa manyumba zetu.
Mm.
Mlinicheka siku ingine hapa nikisema ningekuwa mwanamke ningegawiwa mashamba, title deed zikiandikwa Hosea Gichuru, sijui ingekuwa inaitwa, ningekuwa naitwa nani, ningekuwa naitwa Jacqueline, ningekuwa naitwa Sara. Bwana asifiwe sana. Na nyinyi msinune nikiongea. Bwana asifiwe sana. Kiboko cha mwanamume ni mwanamke. Na maanisha kitu gani? Hakuna kitu mke unaweza taka kwa mumeo ukakosa. Tangia mwanzo wa dunia, Adamu na Hawa tumeangushwa kwa shida na Hawa. Delila ndiye huyo na wengine. You are very influential. Mko na nguvu nyingi sana ya kutumaliza na kutuweza na kutugeuza na kutuweza. Wewe ukitaka ploti iandikwe Patience Mshamba, itaandikwa kwa sababu huwa tu. Niachane na haya. Kwanza naona dada Soda anaendelea kukasirika kwa uso unabadilika. Yaani ningekuwa mwanamke ningejitahidi, ningepanguza viatu, ningemtoa nje, nimemshika mkono namwambia kwa heri ushinde salama. Tuone kama sitaletewa kitenge the latest version. Hii na ndio umeshiba. Hata kama appetite ilikuwa imeenda, unasikia ingine inakuja, niongeze kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuna shida kulalamika hapa, oh wa Tanzania, oh Wandigo, hakuna. Simama kwa nafasi yako, uonyeshe upendo. Na unajua katika Biblia misingi inaonyesha kwamba mwanaume anawezwa na mke mnyenyekevu. Akinyenyekea kwa mwanaume, upendo unabubujika kama maji ya Mzima Spring. Inabubujika, anashindwa kujizuia, anaachilia kila kitu.
Amen. Amen.
Acha niongee. Nani ataongea nisipoongea? Acha niongee, mtu asinishike mdomo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Love is a command.
Amen.
Ninaposema hivyo, mimi maisha yangu nimepitia mambo mengi sana. Mambo mengi sana. My former bishop nilimpenda, nikanyenyekea kwake. Wakati nasema ningekuwa mwanamke ningefanya, msidhanie ninaota. Nilinyenyekea kwa bishop wangu mpaka wakati anakuja Coast, ninaenda kumchukua Kirinyaga na gari yake namuendesha, namleta Coast ili asichoke. Na saa hiyo sina driving license na ninashikwa na speed. Amepata ajali mara mbili akija Coast. Gari yake naichukua naenda naitengeneza kabisa bila kumuitisha hata shilingi.
Matokeo yake nikawekwa among the three people wale ambao wanasimamia properties zote za Omega Kenya nzima. Hiyo ni title deed kama ningekuwa mwanamke ama sio title deed? Nataka niwaulize, ni gani hiyo, ni logbook ama si logbook? Hebu msione kama na hata saa hii katika mikutano ya wachungaji wetu wa VOK na wale wote wako chini ya Bishop Nathan Maina, mimi ndiye huwa naenda na mke wangu peke yake. Mpaka juzi akaambiwa jifundisheni na huyu. Kwa nini sasa Bishop hakusema kwamba kama hiyo crusade iko kwa Pastor Gichuru, hapo hata mimi nitafanya nini? Na hakuna crusade ameenda kwingine hizi zetu za wachungaji, lakini anaweza. Hiyo ni title deed ama sio title deed? Hallelujah. Love is a command. And if kama wewe ni mtiifu kwa amri ya Kristo, you must love one another. Verse 17, umesoma verse 12, verse 17. Nyumba hii tutainua watu ambao wanajua kupenda nyumba zao, kupenda waume zao, kupenda wake zao, in Jesus name.
Amen.
Tuseme hiyo kadi ilichezwa juzi ndio ya mwisho, hakuna ingine shetani atacheza. Si useme hivyo. Sema hiyo shetani alicheza juzi
Hiyo shetani alicheza juzi ndio ya mwisho, hakuna ingine atacheza.
ndio ya mwisho, hakuna ingine atacheza. Tosha hiyo, amesikia. Amesikia, hakuna ingine atacheza. Bwana Chairman, hii alicheza juzi ndio ya mwisho, hakuna ingine atacheza. Verse 17.
Mstari wa 17, mlango ni huo huo wa 15. Haya na waamuru ninyi
Haya nawaamuru nyinyi mpate kupendana.
mpate kupendana.
Yesu akiwa mjamzito, akiwa na mimba ambaye anashindwa nitaitoa vipi ndani yangu, anawaambia mstari baada mwingine ya kwamba haya nawaamuru nyinyi mzidi kupendana. Yaani nyumba hii mtu asiye na nia ya kupenda wengine, nafikiri itakushinda. Nafikiri itakushinda. Unajua kuna watu nafikiri nilisema juzi, haina haja kusema leo. Kuna watu wanakanga wakitafuta cha kuchukia mwingine. Wewe umekutana na watu kama hey! Bwana asifiwe sana. Huyu ameokoka kuliko mimi. Hajakutana na watu kama hao. Brother, hujakutana na watu kama hao. Wanatafutianga, Kiingereza inasema they are pessimistic. Eh? They are? Yaani yeye kiukuta kama hiki chote kikiwa kimepakwa white, yeye anakujanga anaona, hey, ule ukuta hata si mzuri. Kuna kitu naona pale keusi hapa kameondoka. Nyinyi mko nyuma mnakaona? Mnakaona eh? Kile kiukuta watu wanasema ni kizuri. Kuna vitu za black black niliona hapo. Na nini amefanya nini? Ni ameona. Hajaona hii white yote, lakini kitu ameona ni kuna weusi. Yaani kuna watu baada ya kuona msaada na baraka za mtu fulani ambazo amekuwa baraka katika kanisa hili la House of Abundance, wewe unatafuta tu sababu moja. Sababu moja kidogo, very minor, unashikilia hii. Mimi nasema nyumba hii lazima tutakuwa optimistic. Lazima tutakuwa watu wa kuona mema, si kutafutiana mabaya. By the way, jifundisheni na mimi. Sasa mimi mchungaji wenu ningekuwa na hata wengine wananikosea kabisa kabisa, ananikosea, lakini bado moyo wangu unasikia kumpenda kwa sababu nataka kumuiga Yesu. Nataka kumuiga Mungu. Na njia moja ya Mungu kutayarisha watumishi wake ni kuwapitishia kile Brother Opio alikuwa anafundisha leo, kuwapitishia milima na mabonde ili uweze kuwa na sura ya Mungu, uweze kuwa na tabia ya Mungu. Nami nikija ninawanenea ya kwamba kama wewe ni mwana wa nyumba hii, lazima ufanye mazoezi ya kupenda wale wengine. Hata kama umetoka kwa familia ile ambayo ni ya mangumi na makonde kila asubuhi na jioni, ukifika hapa lazima utoe hiyo kabuti na uvae ingine. Na siku moja utasahau kuivaa hiyo ya nyumbani, uende nayo nyumbani. Bwana asifiwe sana. Si eti sielewi, kuna ndoa ambazo hata sasa unakuta ni mangumi, ni mateke, ni lawama, ni kelele, ni nini, lakini nataka kusema ya kwamba hizo zinaenda kuisha. Ile anointing utatoka nayo hapa, ile neema utatoka nayo hapa, Nataka nitangaze hiyo inaenda kuisha. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Muda wangu si mwingi sana, nataka tujaribu kukimbia kimbia. Now, kuna kitu nasikia kuwafundisha hapa na naomba Mungu awasaidie. Naomba Mungu awasaidie. Bwana asifiwe sana. Naomba Mungu awasaidie kunielewa. We are brothers and sisters in the Lord. Sisi ni mandugu na wandada katika Bwana. Na kazi yetu ni kufunikana, ni kufichana, ni kuinuana, ni kuwa baraka kwa mtu na mwingine. Praise the name of the Lord. Now, I want to teach you something about the inner wear. Nguo ya ndani. I want to teach you something. Bwana asifiwe sana. Nataka kuwafundisha kitu. Nani wameanza kucheka? Bwana asifiwe sana. I want to teach you something. In the book of Exodus chapter 28, 42 to 43. I want to teach you something. Kitabu cha Kutoka sura ni ya 28, 28 mstari wa 42 na 43. Naomba nisomee mstari huo.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 28 mstari wa 42. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani, na Haruni na wanawe watazivaa hapo atakapoingia katika hema ya kukutania
Katika hema ya kukutania
au hapo atakapoikaribia madhabahu,
au hapo watakapokaribia madhabahu.
ili watumike kuchukua uovu,
Ili watumike.
ili watumike katika mahali patakatifu, wasije wakachukua uovu wakafa.
Wasije wakachukua uovu wakafa.
Hii itakuwa ni amri ya milele
Hii itakuwa ni amri ya milele hata leo na kesho kwake yeye na kwa wazao wake.
kwake yeye na kwa wazao wake.
Now listen, I want to give you, nataka kuwapa ufunuo kuhusiana na hili.
Amen.
Nguo ya ndani, na Kiswahili imesema suruali, iwe ya mwanamke ama mwanamume. Na by the way, nilisema ya kwamba trouser si nguo ya mwanaume as per the Bible. Nguo ya mwanaume katika Biblia na wakati wa wana wa Israeli ilikuwa ni kanzu. Na nguo ya mwanamke katika misingi ya Biblia ilikuwa ni kanzu. Lakini kulikuwa na suruali ya ndani ambayo Mungu anapeana amri ya kwamba wana ama makuhani watumia makuhani ama wana wa Kilawi, kila wanapoingia katika hema, kila wanapokaribia madhabahu, wahakikisha kwamba wamevaa suruali. Suruali inamaanisha nini katika maisha ya rohoni na katika Biblia? Inamaanisha vitu viwili ambavyo nataka kukupatia. Na wale mko wepesi kwa kugoogle, nenda ukagoogle utakuta hivyo. Lakini as per the Bible, as per the spiritual life, inamaanisha kitu gani? The first thing is a person's intimacy with God. Uhusiano wa mtu na Mungu. That is one of the, hiyo ni mojawapo ya maana ya suruali ya ndani. Uhusiano, personal intimacy with the Lord. Uhusiano wa mtu na Mungu. And the second one, na ya pili inasimamia spiritual purity, usafi wa roho, usafi wa kiroho. Sasa mkitoka hapa mwende mseme mchungaji wetu alikuwa anatufundisha habari ya suruali. Lakini usisahau kumwambia kwamba alitueleza maana ya suruali Katika Biblia, maana ya kwanza ni uhusiano wako na Mungu, your personal. Hiyo wapendwa, kuna uhusiano wa mtu na Mungu ambao huwezi elezeka.
Oh yes.
Hatuwezi, hatuna mashini ya kupima how you love God, how you love God.
Oh yes.
Hatuna hiyo mashini,
Oh yes.
na tukiipata tutaweka hasha ambaye ni hajasiri kabisa pale kwa mlango, kama Apostle Godwin, tumwambie mtu akiingia, wekelea inasoma 0%, wekelea huyu mwingine niseme inasoma ngapi? Niseme ngapi? 8 8. Bwana asifiwe sana. Hatuna mashini ya kupima uhusiano wa mtu na Mungu, lakini wapendwa, jambo hilo ni siri.
Amen.
Samahani, ni siri ya mtu, lakini ikiwa siri ya mtu, nataka niseme ya kwamba hauwezi kuficha Mungu kiwango cha maisha yako ya rohoni, ya kwamba wewe uhusiano wako na Mungu uko namna gani.
Oh yes.
Hauwezi kuficha Mungu.
Yes.
Unaweza ficha mchungaji, unaweza ficha washirika, lakini hauwezi kuficha Mungu.
Mm. Mm. Oh yes.
Kama unakubaliana mimi sema amen.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Ni siri ya mtu. Can I tell you something? Suruali ya ndani is a personal secret. Ama nifanye illustration. Fanye illustration. Unajua huyu ni rangi gani amevaa? Wewe unajua huyu ni rangi gani amevaa? Personal secret. Personal secret. Unajua? Wewe unataka kunichomea picha. Hallelujah.
Amen.
That is something personal. Ndio sababu inaitwa kwamba is your personal intimacy with God. Hallelujah. Now, and the second one is all about your spiritual purity. Wewe ndio unajua umetukana wangapi wiki hii. Wewe ndio unajua simu yako imebeba picha gani. Wewe ndio unajua tukiingia kwa inbox yako text zile ziko hapo ni za aina gani.
Hakika.
Hata wakati mwingine unaona mtu ametoka nje kanisa amebeba simu yake. Anaenda nao. Wewe mbona unanipigia pigia simu nikiwa kanisani? Kwani hujui niko kwa ibada? Wewe ni ng'ombe sana, hata huna heshima wewe. Hey, hey. Alafu anamalizana naye. Mtakatifu kuliko Ibrahimu. Lakini ametoka kufanya nini? Ametoka kusomeana na mtu. Yule amesomea ako pale, hatumuone, ako pale Mombasa, ako pale Voi, anasema si mtu ananiita ng'ombe, mtu ananiita ng'ombe, hata hana heshima, mtu hata hana maana kabisa. Lakini wewe ukiwa hapa sasa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is your personal spiritual purity.
Yes.
Wewe ndio unajua utakatifu wako wa rohoni uko namna gani.
Amen.
Hiyo ndio maana ya suruali ya ndani.
Ya ndani.
Zivaeni, lakini lazima mjue zinamaanisha nini kiroho, ili hata ukiona ukiwa umeandika hapo unasema hii inamaanisha hivyo. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Now Mungu anamwambia nani? Verse 42. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani. Kitani hiyo ni siku ingine, hiyo nitakufundisha siku ingine kitani, ili wafunike utupu wa miili yao.
Yes.
Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hadi mapajani. Hiyo ni panti hiyo hiyo. No, wasipande kwa madhabahu wakiwa wajavaa hizo suruali. Kwa sababu gani? Wamevaa kanzu wakitembea kwa madhabahu. Kwanza kuna basi ingine anasema hapo, na wasing'oe nyayo kubwa sana, wasipige, wasipige. Ya leo ni mbaya. Wasipige. Sasa wacha tuachane na kupiga hatua kubwa sana, wacha tushikilie hii. Wasipande kwa madhabahu bila kuvaa hizo suruali, kwa sababu Zinaweza kuwaletea shida kwa sababu wanaonyesha madhabahu utupu tupu tupu. Sasa vile majenzi wanatusumbua, oh, sijui, oh, situvaange suruali siku hizi nyinyi. Ah, samahani Gen Z. Ah. By the way, ili jina Gen Z, usiite mtoto wa mtu Gen Z. Ili jina Gen Z ni jina la kikatili. If you are not aware, na mtu asiniitie mtoto wangu Gen Z. Hata nyinyi kama ulikuwa unadhania nimewaita, nimeondoa.
Amen.
I withdraw.
Amen.
Jina Gen Z ni kizazi cha kikatili, kizazi kisichoambilika.
Yes.
Ama mliona kama achievement walipoingia parliament wakang'oa vitu, wakafukuza watunga sheria, wakavunja vunja parliament. Mliona kama achievement? That is a curse.
Yes.
That is a curse. I want to assure you.
Yes.
Ni sawa, tunaweza sema walitusaidia katika finance bill. Walitusaidia, on the other side tutaona walisaidia, but that is a curse.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, kwa nini wanaambiwa wasikaribie madhabahu, wasiingie katika hema pasipo kuvaa hizo suruali? Ni kwa sababu gani? It is a dishonor to the house of the Lord. It is a dishonor to the altar. Every time unapokuja katika madhabahu ukiwa umebeba chuki za watu, ukiwa umechukiana na watu, ukiwa hauna usafi wa roho na unakuja katika madhabahu, especially wahuduma wa madhabahu, mnakuja kwa madhabahu bila suruali. Asante. Jamaa moja, nafikiri si jamaa moja, ni Yesu alipeana amri. Akasema ukiwa unakuja kwa madhabahu, kuja kutoa sadaka, alafu kumbuke ya kwamba uko na chuki na ndugu yako, achia mama Mato. Mama tu, Mariam ako wapi? Hayuko ndani. Achia Sister Regina, isimama mama. Yesu akasema ukiwa unakuja kwa madhabahu kutoa sadaka, alafu kumbuke umechukiana na ndugu yako, achia Sister Regina sadaka. Nenda kwanza ukavae. Nenda kwanza ukavae.
Suruali.
Kwa sababu Mungu hapokei dhabihu ya watu ambao hawana suruali, kwa sababu that is a dishonor, that is a disrespect. You have no respect to the Lord, and there are those consequences. Watu ambao mnabeba machuki kwa mioyo yenu, mnabeba chuki kwa mioyo yenu, mnachukiana mpaka na wadada wenzenu na wandugu wenzenu, alafu mnakuja kwa madhabahu hii. Madhabahu ninaondoa wote ambao hawavai suruali, ninawaondoa katika ulimwengu wa roho. Kama unakuja hapa na wengine hata unaweza lakini ninafundisha sawa sawa, ninafundisha.
Amen.
Kama unakuja kwa madhabahu ukiwa umebeba chuki za wapendwa wengine, hata wengine wanasema hai, huyu akiimba mimi hata siwezi imba, siwezi imba, siwezi imba. Unakuta tu unajipapata hivi, hutaki kuimba kwa sababu namchukia. Sikia nikwambie, nenda ukavae suruali.
Oh yes.
Amen.
Na si wahuduma wa madhabahu peke yake, ni hata wewe Mkristo lazima ujifundishe kuvaa suruali.
Amen.
Leo kwani unakasirika vile naongea? Lazima tujifundishe kuvaa suruali. Kuvaa suruali ni kufunika uchi wetu. It is to cover our nakedness.
Amina. Oh yes.
Wengine wetu unakuta umegonganisha watu kwa kijiji, umegonganisha watu kwa kanisa, umegonganisha watu kwa kijiji, unatapatapa, unagonganisha, unakugonganisha professionals wa chuki. Hao ni watu wakangi na wavai suruali. Panty means your intimacy with the Lord and your spiritual purity.
Amen.
Verse 43.
Mstari wa 43. Na Haruni na wanawe watazivaa hapo atakapoingia katika hema ya kukutania, Au hapo watakapoikaribia madhabahu, ili watumike katika mahali patakatifu,
Ili watumike mahali patakatifu.
wasije wakachukua uovu.
Sikia nikwambie, na sijui muda wangu unaendelea vipi, niko na wasiwasi, lakini lazima nitakuonyesha the consequences za kutokuwa kiroho, lazima nitakuonyesha pale. Lakini anasema ya kwamba wazivae hizo suruali ili wasije wakachukua uovu. Nataka niwaambie wapendwa, kuna destruction inaendelea wakati ule hatutaki kukua. Kuna destruction inaendelea wakati ule hatunakataa kile Mungu anasema ya kwamba tuwe na mioyo isiyo na chuki. Tuache kuwekea watu chuki ndani ya mioyo yetu. Tupendane, we love one another.
Amen.
Ndugu Joshua, ninakuja. Ninajua mahali nimeoa, nitapendwa hata karibu nigawiwe shamba. Nitapendwa. That is my faith. Mahali popote nitaenda nipendwe. Nipendwe. Kwa sababu na mimi sitaki kuficha ficha chochote. Even the world, dunia inatafuta watu wenye mioyo safi, watu walio na upendo, watu walio na uhusiano mwema na watu. Kuna watu hapa nataka kusema utajaribu I don't believe in this. Siamini hii. Shule unayosoma uko na maadui 20. Mahali umeenda kufanya attachment uko na maadui 7. Mahali utapata kazi kwenda kufanya kazi uko na maadui 70. I don't believe in that. Siamini hiyo. You must be the problem.
Yes.
Kama wewe ni mwalimu na hapa najua kuna walimu. Ukipelekwa kwa shule fulani kale utapata maybe umeenda private school ama umeenda umeandikwa na board ama umeandikwa na government, mara moja uko na walimu fulani ambao husalimiani na wao. You cannot associate na wao. Nataka nikwambie hautafanikiwa. Hautafanikiwa. Kanisani hapa, hili kanisa, nataka kusema ya kwamba ninaamini kwa siku zijazo, hata kuanzia saa hii, hakuna mtu atakuwa na mtu hawasikizani hapa kanisani.
Amen.
Hakuna mtu atakuwa na mtu hawasikizani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu tumetoka mbali na mahali tumefika, tunajua ya kwamba si kwamba watu wanakamilika.
Amen.
By the way, wacha nilete namna hii. Kukaa na amani na watu na kukaa na upendo na watu si kwamba watu wamekamilika. What we call maturity ni kuweza kukaa na kila aina ya mtu. Hai, hiyo ijaingia mahali pake. Bwana asifiwe sana. Kukomaa kiroho ni kujua kukaa na kila aina ya mtu. Sasa madhaifu mengine ya watu ndiyo yatasababisha kuna corridor hautawafungulia moyo, sababu najua huu ni mkebe, utanichafua. Haya, hizo pointi kweli zinaingia.
Hallelujah. Amen.
Madhaifu yako, mtu ambaye amestarabika, amekomaa kiroho, hata kuchukia, kwa sababu hakuna nafasi ya chuki, lakini kuna mahali hautafikia moyo wake. Atakuwa anaongea na wewe kama highway tu apite, kwa sababu anajua huyu anaweza kunichafua wakati wowote.
Wowote.
Huyu ni mtu anakaanga bila suruali, anaweza kunichafua wakati wowote. Huyu. Sasa
Amen.
hatujapewa nafasi ya kuchukiana, lakini ukishajua huyu mtu ako namna hii, mbebe hivyo hivyo, muombee, msaidie vile unaweza. Wengine huwezi kumsaidia hata kwa ushauri, atakugeuka wewe, utakuwa wewe ndiye mwenye shida, mtachafuana. Sasa unakaa na yeye ukijua kwamba huyu ako hivyo, lakini usimchukie. Yesu ametukanya kuchukia. Muda wangu si mwingi, wacha tukimbie. Now, my last point, point number 3. Failure to grow will make you a cripple, kiwete cha roho. Ukikataa kukua, utabeba identity, utakuwa kiwete cha kiroho. Ndani ya kanisa kuna viwete vya kiroho.
Oh yes.
Viwete?
Vya kiroho.
Kiwete ni nani? Eh? Unasema kutembea peke yake? Ama hata nakaa mate inamwagika bila kujua. Hata hawezi shikilia kitu vizuri. Makanisa iko na viwete.
Imebeba. Ukikataa kukua, unakuwa zuzu la kanisa. Oh my God, pole pole sana. Lakini naongelesha wale wanakataa kuwa. Kama una ajenda ya kukua kiroho, na kukua kiroho tumesema ni kupenda Mungu, alafu na kupenda mwanadamu mwenzako kama nafsi yako. Nataka niseme utakuwa kiwete cha kanisa. Kivipi? Kivipi? Wewe umekataa kukataa kuchukia watu. Wewe unachukia watu. Sasa watu watakuwa wanajua kwamba ukisikia maneno kanisani yametokana na dada fulani. Kama umeambiwa na dada Muthoni. Kuna mtu anaitwa Muthoni? Natafuta jina halina mtu sasa. Kama umeambiwa na Sara. Kuna mtu anaitwa Sara. Kama umeambiwa na Sara hiyo mambo hata usiniambie. Huyo ni mtu tunamjua na tunamuelewa vizuri. Ni vile unaonanga kwa boma, kibahati mbaya kumetokea kiwete kimezaliwa. Sasa wanakaanga wakijua hapa nyumbani hakuwezi achwa bila mtu kwa sababu tuko na nini? Tuko na kiwete. Ndio naonanga hata wakati kiwete kimetoka na miti yake kinatembea hivi, wanafamilia haoni shida sababu amezoea kukaa na kiwete cha. Ukikataa kukua ndani ya kanisa, tutakaa na wewe kama kiwete chetu. Hiyo ni mbaya, eh? Hiyo ni kali sana. Nilieleza hapa mambo ya nguo. Nikasema sisi hatuna shida na nguo. Wewe endelea kuvaa vile unataka, kusumbua wale ambao nafsi zao hazijakomaa. Lakini tutakuwa tunakaa naye tukijua hiki ni kiwete chetu kilishindwa kuvaa. Amen. Wewe anza kuambia wengi, hey, mimi naona huyu mchungaji anapenda pesa sana. Mimi hata siwezi toa fungu la 10. Tutakuwa tunakaa naye tukijua hiki ni kiwete chetu kilizaa. Na hatutakichukia. Kwani nafikiri familia inachukianga kiwete ndani ya boma? Kwanza wanakipendanga sana. Ukikuta kinapakwa mafuta. Tutakuwa tunakuita brother so and so, lakini tunajua hiki ni kiwete chetu tulibarikiwa nacho. Kiwete hakiwezi chota maji, hakiwezi kata kuni, hakiwezi fanya chochote, ni kiwete chetu. Kwani brother Gideon unasikia kuna tatizo? Nafikiri sijazidisha sana. Asante. Thank you very much. Bwana asifiwe sana. Now, let me conclude. Now, Luke 16 verse 1. Luka 16 mstari wa kwanza. Hatutasoma, lakini nitawapatia hiyo story fupi sana kidogo. Yesu akasema kuna manager mmoja kama Philip alikuwa na shamba lake kama Sisal Estate. Akaweka manager wake kama Mr. Mrogo pale. Akaambiwa ya kwamba simamia hii mali. Baada ya kusimamia ile mali, tuseme ilikuwa kama wholesale, kama ile ya Bafagi pale. Yule mzee Bafagi akiwa Voi akaweka manager Voi Mwatate, akamwambia simamia hii kazi. Baada ya muda yule mwenye kampuni akaja akamuuliza, mbona ninasikia nikiambiwa vile umeharibu mali yangu? Nataka sasa unipatie hesabu ya mali yako. Leo ni leo, kama ni police station utalala. Leo ni leo, nataka unieleze mali yangu vile umefanya. Unipe hesabu ya mali yangu. Yule jamaa akajua hapa ni kubaya. Akakimbia kwa ndugu Dominic. Ndugu Dominic, si nilikopesha mbera 10 za unga? Wewe ukiitwa ukiulizwa sema ni 5. Akarudi akaenda kwa engineer, wewe si nilikupatia sukari gunia 10? Si ulichukua na pikipiki ukabeba siku moja gunia 10 zote ukaenda nazo. Sasa ukiulizwa sema ni gunia 5. Yule manager akaenda kaongea na wao, akaongea na wao. Na Biblia inasema ya kwamba yule mtu akawa, wote walikuwa na madeni, akawakatia, akawakatia, akijua ya kwamba nikifutwa hii kazi, kwa sababu hivi nafutwa hakuna lingine, mimi sitaweza kulima, sitaweza kwenda kwa migodi kuchimba mawe, lakini nikienda kwa Dominic, sababu nilimsamehe gunia mbera 5 za unga, nikimuomba mbera moja hawezi ninyima na familia yangu haitalala njaa. Akaenda kwa engineer akajua kwamba nikifutwa kazi, kwa sababu hapa kuna kufutwa kazi, nikienda kwa engineer nikimuomba gunia moja ya sukari, familia yangu ijistiri kiwango nipate bearing ya maisha, Hata ninyima gunia moja. Yesu akasema namna gani? Msomaji wangu nafikiri umefika hapo ambapo Yesu alisema namna gani? Yule manager ya. Msomaji wangu ametoka. Haya. Sasa wacha nikimbie hapo. Wacha nikimbie hapo Luke 16 verse 1, niende mahali ambapo akasema vipimo vya mafuta. Sasa kisha akamwambia mwingine, akamwambia mwingine. Verse 8, yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Yule mwenye kampuni akamsifu yule maneja wake dhalimu, akasema alitumia hekima kwa kuwekeza kwa wanadamu. Ndiposa Yesu akasema kwamba wana wa giza wa ulimwengu huu wako na hekima kuliko wana wa nuru. Yaani inamaanisha kitu gani? Wapendwa, kuna watu wa dunia wanajua kuinvest kwa wanadamu kuliko wana wa ufalme. Bwana asifiwe sana. Na niliwaambia siku ingine, nikawaambia juzi nimejaribu kufanya kazi ya matatu kidogo kwa sababu ya kaloni ya hii gari, lakini nimekuta manamba ni watu wa ajabu sana. Manamba stage ni watu wa ajabu sana. Wewe waone wamevuta bangi, waone na migoka, waone na pombe, lakini wale watu wana uvumilivu kuliko wana wa nuru, kuliko wa Kristo. Yaani wanang'ang'ania abiria mpaka unakuta mmoja ameraruliwa vifungo vya shati yake vyote. Ukidhania kwamba hii ni police case, ukidhania hawa watamaliza kwa Jeff, Bwana asifiwe. Ukidhania kwamba watamaliza mwezi hawasalimiani, dakika moja unaona mmoja amefuata mwingine. Yule ambaye ameraruliwa, nataka hii kalamu. Unaona yule aliraruliwa shati, anaenda kwa mwenzake yule alimrarulia, hebu kuniwashia, niwashia, niwashia. Ama akimuona anavuta sigara yake, anamwambia bwana, leta, nibakishie, nibakishie. Hiyo ishaisha, hakuna chuki wamewekeana. Hiyo ime hapa kanisani. Hebu kwanza mtu ukikwaza mtu anahama makanisa tatu ili uchungu uishe wa lile kanisa moja alikwazwa. Anaenda makanisa tatu akiwa anasikia kwamba bado sijapona, anaenda ili anaona sura kama ya yule mtu alimkwaza, na hapa anarudia lingine, kwa sababu ya chuki. Tuko na hazina kubwa ya chuki. Now the point number one, usipokubali kukua, you are not wise. And the opposite of wise is fool. Eh? Opposite ya mwerevu, opposite, yani kinyume cha mwerevu ni nini? Mpumbavu ama mjinga? Eh? So sometimes tusipokubali kukua tunakuwa wajinga, na Mungu hawi radhi na Mungu hawi radhi na so we miss, tunakosa vitu vya kiungu. Point number 2, naomba niangalie saa yangu. Point number 2. Haya. Point number 2 ni Psalms 15 verse 1 to 3. Lakini ningependa tusome verse 3. Ama verse, tusome verse 1 and verse 2 verse 3. Psalms, Zaburi 15 verse 1 to verse 3. Ambayo inasema kwamba Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Huyo ni nani atakayekaa ndani ya Roho? Ni nani atakayetembea katika uwepo wa Mungu? Ndio inaulizwa. Kilima cha Bwana tulisema ni nguvu ya Mungu, ni Roho wa Bwana, ni nani? Inasema verse 2, ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Verse 3, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. So wakati umekataa kukua na kuachilia vitu ambavyo havikupatii kupenda wenzako, nataka nikwambie unakosa kukaa katika uwepo wa Bwana. Angalia watu wasiokuwa ndani ya kanisa wamejaza Mioyo yao mavitu, wako na chuki, amebeba chuki mpaka wengine wako kaburini, wengine hata waliokufa bado ameweka hizo chuki kwa moyo wake. Amewekea chuki vijana, amewekea chuki mama, amewekea chuki mzee, amewekea chuki mpaka shetani. Yaani hata President Ruto akitajwa unasikia kwamba chuki inabubujika kama maji. Yaani angalia watu wasiokuwa ndani ya kanisa na wasiobadilika ni watu ambao mioyo yao imejaa hazina ya kila mnyama. Another point, Matthew 25:32, may lose your better position on earth and in heaven. Yesu akaongea akasema ya kwamba na kondoo, yaani alikuwa anaongea habari ya wale walienda kumuona. Yesu anasema kwamba nilikuwa hospitalini hamkuja kuniona, nilikuwa gerezani hamkuja kuniona. Sasa wakamuuliza ni lini ulikuwa gerezani? Na Yesu akasema ya kwamba wale waliotenda mema watawekwa Yesu atafanya nini? Atatenganisha kondoo na mbuzi. Kwa hivyo anasema ya kwamba wale ambao ni wana wa Mungu, wale ambao wamekuwa, wale ambao wanajua kupenda wenzao, wale ambao wanakaa na usafi, hao watu wanafananishwa na kondoo, na wale nao ni watukutu katika ufalme wa Mungu, na wao wanafananishwa na mbuzi, ambapo kondoo zitawekwa katika mkono wa kulia na mbuzi zitawekwa mkono wa kushoto. So usipokuwa utakosa nafasi bora hapa duniani na hata mbinguni. Kuna vitu Mungu hatapatia mtu ambaye hayuko tayari kukua. Ninaomba nimalizie hapo nikisema ya kwamba maturity opens many doors for you and in every aspect of your life. Ya kwamba unapokubali kukua ndani ya ufalme wa Mungu, kuna vitu mingi Mungu anakupatia. Mojawapo ikiwa ya kwamba kuna mahali Mungu hatakupeleka kama wewe ni mlemavu. Kuna mahali Mungu hatakupeleka, utaenda kulemaza wengine. Na wale vijana na wasichana mko hapa, hata kama utapenda ndugu fulani namna gani, Mungu hawezi kukupatia huyo, utaenda kumsababisha aone kama ako jehanamu. Hawezi kukupatia huyo kwa sababu utaenda kumsumbua. Na nyinyi mindugu, kuna mtu hautapewa hata kama naimba kama nani, kama Sibaronzi, hautapewa huyo kwa sababu utaenda kummaliza. Hicho kipawa utaenda kukizika. Kuna kampuni, there are things that God can never entrust you kama hujachukua tayari kukua kiroho. Kanisa hili wapendwa, tunataka Mungu atupeleke juu, tunataka Mungu atuinue, tunataka Mungu atubariki, lakini kuna baraka hutapokea kama huko tayari kukua kiroho. Na tumesema ukamilifu ni kupenda Mungu na kupenda wanadamu kama nafsi yako. Simama kwa miguu yako, mwinulie Bwana mikono yako, mwambie Bwana nisaidie. Kama kuna changamoto umesikia Mungu amekupatia, mwambie Bwana nisaidie. Mimi nasema kama kuna changamoto umesikia Mungu amekupatia katika mafunzo hayo, mwinulie mikono. Kuna nguvu ya kuwezesha katika uwepo huu. Kuna nguvu ya kuwezesha. Mwambie Bwana, hapa ndipo naomba unisaidie, hapa ndipo naomba ukaniguze, hapa ndipo naomba msaada wako. Mwinulie mikono yako, mwambie Bwana hapa nisaidie, mwambie Bwana hapa nisaidie, nisaidie hapa, nisaidie hapa. Tukikomaa katika jambo hili, nataka niseme hata ndoa zetu zitapona, hata familia zetu zitapona, hata biashara zetu zitapona. Tangaza ya kwamba Bwana nisaidie hapa, Baba niwezeshe hapa, Bwana nishike mkono hapa, Bwana nitie nguvu hapa, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie hapa, mwambie Bwana niwezeshe hapa, mwambie hapa ninakuaminia hapa ukanisaidie. Mwambie Bwana nisaidie hapa, nisaidie hapa, Bwana nisaidie hapa, nisaidie hapa, nisaidie hapa, nisaidie hapa Mungu, nisaidie hapa. Mungu akasema nimeona mtu aliye na moyo wangu ambaye ni Daudi, ambaye alikuwa anatafutwa na Saulu aweze kumuua, lakini Daudi anaenda na kata vazi lake, anamuuliza ningekuwa na ubaya na wewe wakati nilikuwa nakata hili vazi ningekumaliza, kwa sababu Daudi alikuwa na moyo msafi, Daudi alikuwa na moyo mzuri. Natangaza ya kwamba tukapokee mioyo mizuri katika nyumba ya Bwana, Pende watu wasiopendeka, watu ambao wanakimbilia kwa nyumba ya Bwana baada ya kuchukiwa na kila mmoja. Wakifika hapa tuwapende, wakifika hapa tuwaonyeshe upendo, wakifika hapa tuwapende bila kinyongo. Ni kwa sababu tumefundishwa na Bwana habari ya kupenda wengine katika jina la Yesu. Esharabayanda ikantalababo shekeri baganda. In the name of Jesus. Nataka tuinue mikono yetu turudie ombi hili mbele za Bwana. Mimi na wewe tunahitaji kusaidiwa na Bwana. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimelisikia neno lako, nami nilikuja nyumbani mwako ili ukanisaidie mahali ambapo sijakupenda kikamilifu. Bwana, kuanzia leo nisaidie kukupenda, nisaidie kukupenda mahali ambapo sijapenda wengine kama nafsi yangu, nisaidie Bwana, kuanzia leo nisaidie kupenda kila mmoja, hata wale walinitendea mabaya, ushalabalaba, hata wale walinitendea maovu. Bwana nisaidie kuwapenda, nisaidie kuwapenda, nisaidie kuwapenda. Shalabalabala urabasheketerialalabozana. Bwana tumekubali, tusaidie Bwana. Tunatamani kukamilika, tusaidie. Tunatamani Bwana kupendeka mbele ya macho yako, tusaidie. Tunatamani nyumba hii iongezeke na ipanuke Bwana, tusaidie kupendana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in Jesus name. Na kila mmoja aseme amen. Amen. Wapendwa, it is very clear. It is very clear. Mzazi wako hata akikukosea, hauna nafasi ya kumjibu, hauna nafasi ya kupigana na mzazi wako. Unakata miaka yako ya kuishi, unaikata, na hiyo hata ukiombewa na mchungaji gani, hautapona, hautasaidika. I'm sorry to say so. Kama umeenda ukafanya kitu ya kuumiza mwenzako, the Bible says that God is never mocked. Whatever a man sows shall reap. The kingdom of God is all about sowing and reaping. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamani, tutendeeni watu mema, hata wale wanaotufanya mabaya tuwatendeeni mema.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Naomba tuketi. Thank you. Thank you very much. Asante sana. Asante sana.